Record lebo ya WCB Wasafi, record lebo ya WCB Wasafi kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza bwana hapa kuposti video ya Diamond Platnumz na Zuchu katikati ya vita hii, katikati ya maneno sakata la Rita kuvujisha mavoice akizungumza na Idi Santos ndugu wa Diamond Platnumz, na wakamponda kwelikweli Zuchu. Sasa record lebo ya WCB Wasafi, kwani wao sasa wanajali, ndo kwanza wako bize, wanaendelea na majukumu yao ya kila siku. Sasa wameposti hapa bwana, hii ni behind the scene walipokuwa Diamond Platnumz na Zuchu wakishoot video ya wimbo wao wa Inama na WCB Wasafi wakasema kwamba Inama behind the scene, Zuchu featuring Diamond Platnumz. Sasa maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema kwamba mimi nampenda sana Zuchu, sipendi akiteswa. Huyu akaja akasema kwamba tuko wengi jamani, ni kama mimi tu. Huyu anasema kwamba we acha tu, anapata maumivu hatari. Huyu akasema kwamba upo kama mimi jamani. Huyu akasema kwamba we mwenyewe unapenda ukiteseka. Huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz should respect Zuchu, na anasema kwamba na dunia yote itafanya the same effortless. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema mapenzi yao kila siku kuna mtu anaingia, anasema let them enjoy their love. Huyu akaja akasema kwamba hakuna mtu anaingilia, shida ni wao wenye mahusiano. Kama Diamond katulia, nani ataingilia kati? Kama Diamond katulia, nani ataingilia kati? Huyu akaja akasema kwamba Zuchu shikilia hapo hapo mwaya, kudadadadeki hakuna kuachia mtu. Huyu akaja akasema kwamba sijui niweke comment gani jamani, labda ya Inama. Huyu akaja akasema kwamba ukiwa na gari utampata mwenye gari, ukiwa mwanamuziki utampata mwanamuziki mwenzio. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba hakuna mtu mkamilifu chini ya jua, watu wote tuna mapungufu. Inawezekana ukaona kwa Zuchu kuna mapungufu, kumbe hata kwako pia ni hivyo hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Huyu hapa akaja akasema kwamba sasa hawa wanataka wenye magari na hawana magari, sijui wanatoka wapi. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo hapo ukiona tu yule anaenda kutoa voice ya Ricardo Momo. Kwamba hapo hapo akiona tu yule anaenda kutoa voice ya Ricardo Momo. So okay, huyu hapa anasema kuwa Rita akiona hii video huyo atakimbia kwenda kutoa voice ya Ricardo Momo. Huyu anasema kwamba Zuchu hataki mchezo, Zuchu hataki mchezo na mpenzi wake anapaka futa mwenyewe, anapaka futa mwenyewe. Huyu akasema kwamba yeye anampenda, kwamba yeye anapenda yeye tu. Huyu akasema kwamba raha sana jamani ukifanya kazi na mkeo anakusapoti. One day tu na mimi nitapata wa kufanana naye kama Zuchu alivyopata wa kufanana naye. Haya bwana, ukaja akasema kwamba in Jesus name amen. Huyu akasema kwamba ndio maana wanasema tafuta wa kufanana naye. Huyu akasema pia kwamba nakuombea kwa Mungu, ila mbona nipo nafanana na wewe. So huyu hapa anataka kuingia hapo nini. Huyu akasema kwamba hakika inapendeza sana unachokifanya kikawe supported na uliye naye. Huyu akasema pia kwamba kwa nini jamani na Diamond Platnumz asimpake mafuta Zuchu? Huyu akaja akasema mashindano ndio maana hamdumu. Huyu akaja akasema pia kwamba ana wivu na Diamond Platnumz, Zuchu ana wivu na Diamond Platnumz, lakini Diamond hana wivu na Zuchu. Diamond Platnumz hata akisalitiwa na Zuchu yeye Mondi hana shida kabisa. Huyu akaja akasema kwamba chuki zimewajaa nyie. Huyu akaja akasema kwamba hapo hapo Zuchu hatoki mtu wala haingii mtu. Huyu akaja akasema kwamba mimi napenda Zuchu unavodili na mume wako, mashallah. Napenda Zuchu unavodili na mume wako. Huyu akasema kwamba hadi raha jamani walai. Mzeke pamoja. Huyu akaja akasema pia kwamba raha sana Huyu anasema kwamba bora wanishike mimi ila wasimshike bwanangu. Huyu akaja akasema kwamba hiyo ni kauli ya Zuchu, kwa sababu kwamba hayo mafuta anavyopakwa sasa kama mama na mwanae mpaka raha jamani. Huyu akaja akasema kuwa yani anapakwa kama mtoto. Akasema kwamba Zuchu, anasemaje Zuchu, mimi nakupenda sana, usijali maneno ya watu, shikilia bwana wako. Huyu akasema kwamba wewe mtu kwamba we mtu na Janatul Fidausi wake. Huyu akasema pia kwamba amazing husband and wife who shares same career, working together as a team. Huyu akasema kwamba mapenzi noma ise, unaweza ukapakwa mafuta kama mtoto wa shule anavyoandaliwa kwenda shule wa nasari. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah, Mwenyezi Mungu awalinde na hasadi za nje na ndani, mashallah. Huyu akasema pia kwamba rafu nyie Wasafi, akatukana. Huyu akasema kwamba tuendelee tulipoishia, tupone homa. Huyu akasema kwamba sitaki wapambe, mafuta nitampaka mwenyewe Nasibu wangu. Allah awazidishie subira Zuchu. Huyu anasema kwamba Mr and Mrs Nasibu, kama unampenda Simba gonga like hapa. Huyu anasema kwamba tunarudi pale pale, mwanaume hata umpe nini bado akitaka kukusaliti atakusaliti tu. Kwamba eti mwanaume hata umpe nini akitaka kukusaliti na kusaliti tu. Haya bwana. Yakasema pia kwamba tunarudi pale pale wanangu. Okay, amerudia comment. Zuchu my queen anasema huyo Zuchu anakaba lakini wapi? Anakaba kweli kweli, lakini wapi? Watu ndio hivyo wanamsema kweli kweli bwana Zuchu kwamba bwana Zuchu anajitahidi kweli kweli kukaba, lakini ndio hivyo sasa bwanake akabiki. Diamond Platnumz hakabiki. Hatari kweli kweli. So ndio hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.